Kama una nafasi ya dakika 2 tu, hebu nenda kwenye kabati lako pale, kalikague kabati zima. Ukitoka hapo kacheki hadi sehemu ambazo unauza, unawekaga viatu vyako nini. Hebu niambie, kati ya hizo nguo zote kuna nguo gani ina thamani sana? Tukitoka hapo tuenzetu kwenye vito vya thamani, namaanisha cheni, pete, sana nini. Ni ipi ina thamani kubwa sana? Nafahamika kama Danzo, hii hapa ni ichukue iache. And this is Clouds Digital, ushanifahamu. Sasa nataka nikupe kwamba moja kati ya stories ambazo zinasambaa sasa hivi kwenye mitandao, of course, na watu wamekuwa wakiziongelea, ni kuhusiana na bei ambayo ameireveal bwana ndugu yetu Rayvanny kwamba hiyo ni bei ya saa zake tu, I mean bracelets, bei ya hereni pamoja na pete ambayo ukiijumlisha kwa pamoja inakuja kukuletea toto ya kama milioni 21. Hajaongelea mavazi, ameongelea pete, hereni pamoja na bracelets. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, and again kila mtu amekuwa akiongelea lake. Sasa ichukue hii hapa. Umeziona hizo picha ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi na kuonyesha hapo? Hizo ni picha ambazo of course zinaonyesha mkononi akiwa amevaa bracelet ambayo kwa mujibu wa Rayvanny anadai ni zaidi ya milioni 8 bracelet hiyo. Ukiachana hiyo, hizo hereni ambazo amezivaa kwenye masikio anadai ni zaidi ya milioni 7, na hiyo inafanya toto kuwa milioni 15, na pete ambayo amezivaa hapo zina thamani ya milioni 6 ambayo ukileta kwenye toto inakuletea ile total amount ya milioni 21. Moja kati ya post ambayo of course imekutana na comments nyingi, na comments ambazo zimekuwa kila mtu anasema ya kwake. Kuna mwingine anadai kwamba Rayvanny atoache mambo ya bragging haya, ndio maana wanakutaga na TCRA wanakuja wanakatwa makodi makubwa na nini. And wengine wamedai kwamba hawafahamu ni imetengenezwa kwa material gani, imetengenezwa kwa madini gani, so possibility ya kuwa inagusa kwenye hizo digits it's very possible. Wengine wakidai kwamba kwa maisha yetu ya kibongobongo kuwa na vitu vya thamani tu hivyo viwili au vitatu, kwamba hereni mbili, pete moja pamoja na bracelet ukatoe milioni 21, wanaona kama sio kweli hivi. So unaichukua ama unaachana nayo? Kwa sababu mimi kazi yangu kukusogezea tu. Make sure una subscribe YouTube channel yetu ya Clouds Digital, alafu pia una make sure unadondoshia comment yako hapo kwamba do you really believe kwamba hivi vitu vinaenda kwenye thamani hiyo hapo, ama ilikuwa ni katika kuchezesha tu michezo? Mimi nimekupa kazi yako kuichukua ama kuiacha.